Ndogo mno. Haleluya. Lakini alijiamini kwamba yeye ana uwezo mkubwa tu kwamba na yeye apate sehemu huko huko Mungu alipo, sio amweke huku chini. Pale Mungu alipo kwenye mlima mtakatifu, na yeye awe na kiti chake kinakaa pembeni pale. Sasa sifa zikija, Lucifer anapokea na Mungu anapokea. Lucifer anapokea na Mungu anapokea. Haleluya. Akaanza kuwaza. Alipoanza kuwaza, akaanza kuwafuata malaika. Na kundi la kwanza lililolifuata kwa mujibu wa Biblia ni hao makerubi ambao walikuwa wana nguvu zinazofanana na yeye, wana moto unaofanana na yeye. Kundi la pili lilikuwa ni maserafi, wana nguvu kweli kweli. Biblia inasema ya kwamba wale wanaosoma mafundisho wanasema ni malaika wana maumbo makubwa kupita mfano. Akawafuata, akaita pale, akasema jamani, sisi tunaonekana kama wajinga hapa. Kazi tunafanya sisi, sifa anapokea mtu mwingine. Haleluya. Hivi nyinyi mnalionaje? Wakakaa pale watu wazima. Lakini kweli unachokisema unajua. Unajua mimi tokea nimeanza kuifanya hii kazi hakuna nilichopata. Haleluya. Sana sana na safa tu, wewe kimbia nenda kule, wewe malaika fulani huko, hakuna kitu. Sasa nyinyi msio wajinga. Hapa cha kufanya tuanze kufanya mkakati na sisi yule bwana mkubwa lazima atuweke karibu, tuwe pamoja naye. Akizubaa tunamshusha chini. Sana kama mlimani kule tunamshusha. Basi kila mtu akatesti nguvu zake, akaona hii nikisema nimpige hivi, yani atashuka tu. Haleluya.
Amen.
Na mwingine kerubi akatesti moto pale, akaona moto unameremeta, akasema nini, nikimpa hii, kwa sababu mimi tu naweza kutiisha malaika wote hapa, huyo bwana mkubwa mmoja tu atashuka. Haleluya.
Amen.
Mungu anawasikiliza tu. Shetani akaanza kuhubiri uongo. Akaanza kwenda kwa malaika akawaambia, hivi nyinyi huyo mnasema kwamba mna Mungu hapa mbinguni hapa, sijui Mungu anakaa mahali pa juu, nyinyi mshawahi kumuona? Haleluya. Si kila siku nakuja mimi hapa. Sasa niwaambieni kwa taarifa yenu, mimi ndiyo Mungu hapa. Nilikuwa tunajiekti tu kwamba nione, je, hakuna atakaye niasi hapa? Hebu niangalieni jinsi nilivyo, ninapowakawaka, ninavyomeremeta meremeta. Haleluya. Niangalieni mimi hapa ndiyo Mungu. Kama muamini, ulizeni hawa kundi lingine kama wananiweza hao maserafi hao makerubi, ulizeni, achana nyinyi wa chini wa chini. Basi wengine wakaenda kuuliza, eti bwana vipi wenzetu, maana nyinyi si ndio mnajua. Akasema yani huyo ndio Mungu, sisi wenyewe tulikuwa tunaficha ficha tu. Unajua Mungu alikuwa hataki kujulikana sana, tunaficha ficha. Haleluya. Ndio maana kama wewe unasema ni muongo, shetani ni fix ya, yani nambari 1. Biblia inasema shetani ni muongo, uongo wake unafanana na ukweli. Achana wewe uongo unakamatwa, unadanganya sijaiba huku punje ya mchele inaonekana kwenye mdomo. Yaani mpaka kaiba huyu. Mbona punje ipo hapo? Yeye anakupiga fix moja hiyo. Yaani lazima uelewe somo. Hivi ushakujiuliza wale wanawekwa msukule? Yaani unaaga kumbe ni pepo limejigeuza. Kama mgonjwa limevimba jeusi. Jamani marehemu ameteseka, jamani marehemu. Kumbe limetulia tu pale. Wajanja wakienda pale, gogo hilo, gogo hilo, kwa sababu wanaona kinachoendelea. Yeye anapiga fix mpaka profesa na masomo yake anakubali. Haleluya. Mpaka sijui watumishi wengine hewa wanakubali. Yaani wakifika pale lazima wakubali, hey, jamani, jamani anaumwa, jamani nini. Ndio maana ukiona mtu amebadilika nyumbani kwako, kama ni mwanao amebadilika pale, au kama ni baba yako au kama ni mama yako, halafu unamwona hataki sana mambo ya kanisani. Yaani ukisema basi tumuite mchungaji akuombee, utasikia hamna, nataka hospitali, nataka hospitali. Unajua hilo ni pepo. Haleluya. Tena usikie najitetea, kwani hata wanaoomba waende hospitali? Nipeleke hospitali mimi, nataka mimi hospitali, nataka. Basi wale wenzangu wakishapiga fiksi wanabeba sasa, jamani tumpeleke hospitali, jamani tumpeleke hospitali. Lakini ukisikia bwana mchungaji anakuja, hey, anatafuta pozi la kukaa. Sasa huyu si mchungaji anachekwa na darubini, anaona kweli mtumishi wa Daudi anafungua mlango, anafunga, anakuja sasa, anaona ho ho, kumekucha. Haleluya, haleluya. Kijana wangu mmoja alinifuata nyumbani usiku, nahangaika sana na mke wake hospitali. Nikamwambia wewe utapoteza hela.